Genesis 22:8. Taweka tu 8 sababu hiyo ingine utajisomea mwenyewe. Abrahamu hakukuwa ameambia mtu yeyote kile ambacho Mungu amemwambia, na akaenda kutoa kile ambacho Mungu alimwambia aende atoe. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua kijana wake na wajakazi wawili, wale vijana wengine, twendeni. Wakaenda kufika mahali akawaambia wale wengine mbaki, mimi niende na huyu. Ikafika mahali kijana akauliza baba yake, kila kitu nimeona iko, lakini iko wapi ile sadaka unaenda kumpatia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kijana akashangaa, mzee yako namna gani? Anaenda kumpatia Mungu kuni ama ni nini? Sababu kuni iko tayari, moto iko tayari, na mambo imepangwa tayari, jiko iko tayari. Ni sawa na wewe uende nyumbani uwakishe jiko, uwakishe kila kitu na hakuna chakula. Si hata watoto watashangaa huyu anapika nini? Utaulizwa ni nini leo unapika? Mbona umeasha moto na hakuna kitu? So Isaka akamuuliza Abrahamu, ni nini tunaenda kumpatia Mungu kwa sababu nimeona kila kitu iko. Verse 8. Abrahamu akamwambia mtoto wake ya kwamba usijali, Mungu atajipatia mwenyewe sadaka. Mungu ataleta mwanakondoo ambaye tutachinja kwa sababu ya sadaka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Abrahamu hakuwa ameona hiyo sadaka. Hakuwa anajua hata kama kondoo itakuja. Yeye alienda kutimiza mapenzi ya Mungu ya kwamba nitolee mwana wako. Lakini akamwambia mwanawe ya kwamba Mungu ataleta mwenyewe. Na wakati ulifika, wakati Abrahamu aliweka mwana wake kutaka kumchinja, Mungu akaleta kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na vile Abrahamu alimwambia mwanawe. Unajua Mungu angetaka mtoto wa Abrahamu aone kwamba Abrahamu ni muongo, sababu ni Mungu mwenyewe amesema. Na unajua hakuna mahali Mungu anahusiana na uongo. Hakuna mahali Mungu anahusiana na mambo ambaye si ukweli. Kwa hiyo Mungu akamwambia, akaleta kondoo ili tolewe kwa sababu ya sadaka ambayo Mungu alikuwa amesema. Bwana Yesu asifiwe. Isaka hakujua ni nini inaenda kutolewa. Abrahamu hakujua Mungu ataleta kondoo. Kile alifanya, alitii amri ya Mungu. Wewe mnajua umekuja mahali hapa leo, labda kuna mambo inakusumbua. Umekuja unasema ni nini nitapata? Ni nini nitampelekea Mungu? Ni nini nitafanya? Lakini nataka nikuambie siku ya leo, unapotoka mahali hapa, Mungu atakupatia kile unataka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe teketeza tu kuni, usijali, itakuja. Tengeneza jiko yako, chakula inakuja. Tengeneza jiko yako, amani inakuja. Tengeneza jiko yako, furaha inakuja. Haleluya. Usijali, kaa tu, tegemee Mungu, mtumainie Mungu. Mwambie Bwana, nimekuja siku ya leo na nitatoka hapa na kitu chako. Mungu hajibu kwa sababu ya maombi mengi tunaomba. Anajibu kwa sababu ya imani ambayo tunayo katika Kristo Yesu.